Mambo ni aje mtazamaji wangu popote pale unazidi kufuatilia Double Updates. Mimi matumaini yangu kama kawaida kwa wakati huu ni kwamba unaendelea kuenjoy msimu huu wa Christmas, lakini bila kusahau tuendelee tu kumwomba Mwenyezi Mungu atutangulie, atupambanie, tuvuke tukiwa salama mwaka 2026 mambo yaende vizuri and mimi naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana tukiamini, sio? Haya, tuje hapa kwa Gen Z leader Oburu Odinga. Unajua yeye ndo ODM party leader, eh? So ODM kulingana na uchunguzi ambao mimi nimefanya, itabidi tu ame slow down Oburu Odinga kwenye swala la ODM kusupport William Samoei Ruto 2027 kwa sababu sio rahisi. Yani kuchanganyikiwa is real sasa hivi ODM. Na yani hawajui waelekee wapi yani. Kuna hii team, kuna hii nyingine. Sasa hii pia unajua kadri pia siku zinavyozidi kuendelea inaendelea kuharibu mambo hata kwenye chama yenyewe. Kwa sababu sasa wao wenyewe the more wanakuwa confused. No, okay, wao si tu kwamba hata wako confused. Wako tu kila mtu yuko tu sawa kwa ango yake, kwa anachokitaka. Unajua kuna wale broad based, kuna wale one term. So kila mtu yuko sawa pale ambapo yeah. Lakini sasa when it comes sasa to mwananchi ambaye yeye ni mfuasi wa ODM ndo sasa anachanganyikiwa zaidi. Yeah, kwa sababu unakuta wanagawa sasa. Hata wenyewe umaarufu wa chama lazima unapungua, kwa sababu umaarufu wa chama ni watu wangapi kutoka chama gani kinaweza ikafanya kitu kipi. Umenipata eh? Yeah, kwa sababu sasa kama Sifuna na watu ambao wanamwamini, Orengo na watu ambao wanamwamini, then at the same time Junet Wandayi pia na wao wana watu ambao so tayari washa split kura hivyo tu, wame split tu hivyo tu kirahisi, and I don't know the reason why hawaoni. Na ndio maana nilisema kama ODM washikane kwanza. Hata sio nani alikuwa anasema eti wale ambao walikuwa wanaruhusiwa kuimba tutam walikuwa ni wale cabinet secretaries ambao wako kwenye serikali ya Ruto. Akina Wandayi wale hata wangesema tu tutam there is no problem. Wale ambao wangefocus kwenye ukuaji wa chama na kupanga kila kitu kiwe safi. Hata nashangaga hawa watu wengine shida yao nini? Mbona wanaingiaga kwenye mabiashara ambazo sio zao, sio za kwao? I don't understand sometimes. So kitu kimoja ambacho inabidi afanye Oburu hapa ni acheze akiwa very smart. Ehem, awe smart kabisa kwenye game yake. La sivyo atakuja kuharibu mambo hapa. Yaani mambo yatakuja kuharibika zaidi asipochunga. Sasa tufanye hivi. Hii ndio hiyo taarifa kuhusu Oburu. Sasa inabidi hiyo pressure ni nyingi sana. Hiyo too much pressure. Takuja kuwekwa nani hapa. Haya. So Siaya Senator and Orange Democratic Movement leader Daktari Oburu Oginga say the party is yet to make a final decision on whether it will support President William Ruto in the 2027 general election or contest independently, insisting that consultations with members will guide the way forward. Sasa unasikia uongo hapa sasa. Unasikia uongo? Eti wanafanya consultation. Consultation gani? Consultation gani? Na by the way tuwe tu honest. Hivi kwani majority wa ODM wanataka vipi? Tuongee tu kweli. Unajua sasa akina Winnie walisema, Winnie, Sifuna, Babu wote au Orengo wote walisema hii hata sio kitu cha sisi viongozi kuamua. Tuingie tu ground, eh? Au sio? Tuingie tu ground. Unajua sasa tukiingia ground itakuwa rahisi kwa sababu hapa ground ndo tutajua watu wanataka nini. So I think the most important thing ambao pia hawataki kukubali kama wana ODM wale wa broad based ni kwamba kuna wananchi kwanza, kuna wananchi and unajua wananchi ndio wanatakiwa kuwapea direction. Kama wakiona wave inakataa wanataka kuachana nayo kabisa. Wave kama inakataa hiyo broad based Ruto wa hii itakuwa ni vigumu. Lakini kama wave inakubali there is no problem. Wanaweza wakasupport tu, there is no, hamna shida. Au sio? So mimi hapa ninachokiona ni kwamba kuna team hapa lazima itaumia. But again, kama uongozi wa ODM najua watatupea final decision, watatuambia if they will be supporting William Samoei Ruto in 2027 or not. Watatuambia hiyo. Speaking at the Lugari home of the late businessman and political, I mean politician Cyrus Jirongo, Oburu noted that ODM's political direction cannot be shaped by individual leaders, emphasizing that collective input from grassroots supporters remains central to the party's long-term strategy ahead of the next election cycle. And by the let me tell you something. Kuna mpaka familia ya Raila, kuna kina Ida, kuna kina Winnie, kuna kina Ruth. Wao pia watakuwa na sauti ya sehemu ambapo wanataka chama kipelekwe. Yeah. Na wale mimi ninavyowaona hakuna cha two term. Pale ni one term na hawataki hizi story nyingi. You know, hawana shida na Ruto. Let me tell you, shida hapa ni Ruto kuonekana na anaicontrol hiyo ODM. Ai, kwa nini? Kwani sisi tumeshindwa kuicontrol hiyo ODM? Unajua ODM kama wangekuwa kwa serikali wakiwa wao wenyewe ndio wanajicontrol better kuliko ODM kukua kwenye serikali wakati Ruto ndo anawacontrol wao. Ah, itakuwa ni uongo kwa kina Winnie. Ah, uongo sana hiyo. Itakuwa ni vigumu sana. Ndio maana unakuta kuna issues nyingi ambazo bado zinaendelea kuonekana hapa. So Oburu said ODM draws its strength from unity and loyalty to party ideals rather than personal ambition, adding that leaders must speak with one voice once a common position is agreed upon to avoid confusion, mixed messaging and international, not international but internal divisions that could weaken the party. Sikilizeni, hata wakiamua nini hapa lazima division itakuwa, kwa sababu watu wa broad based hawashikiki. Watu wa one term ndo sasa ya moto. Hakuna cha mtu kuachiwa hapa eti oh, party leaders wameshaamua. Sifuna alisemaga hata kabla baba hajafariki, RIP baba. Sifuna alisema baba, mimi mambo ya siku kusoma oh, nini nini nita support Ruto. Ah, mimi sipo. Sisomi hiyo. Alisemaga kabla baba hajafariki, au nyie hamkuona? Kwa wale ambao hawakuona, niambieni nitawatafutia hiyo video. Alisema when it comes to mambo ya we will support Ruto 2027. Ah, mimi I won't be there. So whether Oburu anasema oh, waheshimu maamuzi ya sijui ya nani ama ya chama, sijui kitu ambacho kitaamuliwa ndo kitakuwa ndo final. Ah, subirini muone kitu ambacho kitatokea. Na he revealed that the party is developing a detailed 10-point agenda that will define its political priorities up to 2027, focusing on strengthening party structures, expanding membership, attracting new supporters, and consolidating influence across different regions of the country. The ODM leader stated that the party will make a final determination closer to the election, either by fielding its own candidate or entering into a negotiation political arrangement with Kenya Kwanza, stressing that any alliance must respect ODM's values and fully involve its leadership. ODM Secretary General Sifuna echoed the need for accountability and justice, saying young leaders are prepared to defend democratic principles, adding that development projects lose meaning if citizens continue to live in fear and without protection of fundamental rights. Usio. Since the death of Raila Odinga in October 2025, ODM has faced internal debate over its role in the broad-based government, with some members pushing for independence while others remain committed to supporting President Ruto's re-election bid in 2027. Au sio? So mambo ni kama hayo, mtazamaji wangu, and kitu ambacho kitafuata hapa sasa ni ngumi after ngumi, kwa sababu kama kuna mtu anamwambia Oburu kwamba akina Sifuna watapoa, ai, uongo. Akina Sifuna bwana ndo ni ya moto sana. Wale akina mwingine anaitwa nani yule wa Saboti anaitwaga nani? Caleb Amisi. Orengo kwanza ashikiki na hawagopi. Yaani wao wameamua kama mbaya lazima inakuwa mbaya, but wacha tuone itakuwaje. Mimi nakwambia ODM hawajawahi kuwa confused kama sasa hivi. Ni ngumu yani ODM kupata imekuwa confused design hii hapa. Mimi sijui hata Ruto alifanya nini hawa watu. Anyway, mambo ni kama haya mtazamaji wangu, acha ni sign out, lakini kabla sijafanya hivyo, naamini taarifa ya mama Ayuma au dada Ayuma itakuwa ya muhimu kabisa kwa watu ambao walichangia na tukafikisha shughuli yake tulipofikisha. Kwa hiyo tazama video hii hapa mwanzo mwisho, lakini ukimaliza make sure na subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.
Don't ever care what people say, just do what you do.
It's on the beat.
Oh yeah. Dogorichi, Masauti, Naishi navyo tembe.
Caracas.
Amelala.
So at least kwenye naweza kubebea sasa, si ndio?
Yeah.
Ametulia tu sasa. Umesema ni kijana ama ni ba ya nani nachokoza toto?
Ah, nikasikia.
Bado kiasi tu. Yeah.
Oh, okay.
Wanajuanga hawezi tembea. So, yeah.
Aya, Ayuma, songa ukae hapa na mimi.
Uza tu, haina shida. Uza tu. If kama anataka kitu.
Shienya ashiri khukhola.
Ha?
Ngoja kidogo, tuko na kazi kidogo.
Khunende khwati khune ekasi.
Yeah, so tuko sawa. Duka iko sawa, at least wanaweza survive kidogo kidogo. Na tutakuwa tunarudi. Si ndio?
Asante.
Hata wakati msimu huu wa Christmas tuta make sure tumetengeneza Ayuma nywele, at least akae kama mrembo.
Si ndio? Tumwambie.
Huyu ni msichana mdogo, ni venye tu the kind of disability that she has ndio imefanya anakaa hivi, lakini ni mrembo tu sana.
Si ndio? Ayuma.
Ayuma, wewe si mrembo? Wewe si mrembo?
Kina Ayuma, Ayuma wewe ni mrembo bana.
Wewe ni mrembo, ni nywele tu inafaa ushuke, upake mafuta kidogo hapa, utengeneze makucha, alafu sawa.
Si ndio?
Okay.
Sawa. So mambo iko sawa hivyo. Okay, sawa. So finally niko na Ayuma, niko na dada yake hapa na niko na mtoto wao mdogo na duka iko sawa sasa. Duka iko sawa. Ni kuuza tu polepole, si ndio?
Asante.
Walikuwa wananiuliza nani atakuwa anasaidia Ayuma, kumbe kuna kuwa na mtu huwa anamsaidia. So huyu sasa hapa ndo waga anamsaidia, and a very big shout out kwa mtu kama huyu, kwa sababu kufanya kazi kama hii waga ni ngumu sana.
Ni ngumu.
But again, Mungu siku zote akitutangulia hivi ambavyo ametutangulia, unakuwa hapa unamsaidia, na sisi pia tuko hapa, si ndio? Tutakuwa tunakuja polepole na kila kitu kitakaa vizuri.
Asante.
So kwa mandugu zangu ambao walikuwa wananiuliza na nilipataje Ayuma, ule sasa anaitwa Magi. So Magi ndo alini introduce kwa Ayuma. Ayuma akasema bana, huku wanaendelea kupambana, so ni booster tu kidogo, maisha iendelee, na ndo maana ya familia. So Team Double Updates, nawashukuru sana popote pale mlipo. Tunafanyaga hivi, we've been doing this na tutaendelea kufanya hivi, tusimame na watu tofauti tofauti and kila kitu kitakaa sawa, si ndio?
Amen.
So tupambane. Mimi hapa nataka nikirudi napata vitu zinaendelea, si ndio?
Amen.
Ndio pia tunaweza boost boost, kesho tuweke mahindi hapo nje, tuweke maharagwe na vitu zingine, si ndio?
Asante. Nitashukuru.
By the way, tunakushukuru sana kwa kushika dada Ayuma hapa. Unafanya kazi nzuri, si ndio?
Amen.
So pole pole tu kila kitu kitakaa sawa. Asanteni.
Asante.